Hapo.
Hakuna chote kinachoanzwa kisicho na mwisho. Kuna mtu ambaye unamuona?
Guys, jamaa ame insist sana anataka kuona brother yake na daktari ametuleta hapa, na cha kustaajabisha
Hivyo kijana, umesema ya kwamba ulikuwa unataka kumwona ndugu yako na tumefika.
tumeletwa kwa mto.
Mary, najua unakumbuka huku tuliko ni wapi.
Mto wenyewe ilisemekana mtoto alikufia. So mi sina la kusema, daktari yeye mwenyewe ndiye anajua ni nini alifanya.
Najua historia sio mzuri, historia sio mzuri kuhusiana na yale ambayo ulikuwa umeambiwa pale zamani kuhusiana na mahali tupo.
Wacha tumsikize.
Pia najua mlikuwa mmeshirikiana na kijana yangu. Mahali ambapo tupo kuna mengi zaidi, kuna lot of things ambazo zilifanyika huku, na kwa muda tu tutakuja kuzielewa zote ni zipi zinazofanyika ama zilizofanyika katika hapa. Ila kijana ulisema ya kwamba ama Bwana Onyango ulisema hakika ajenda yako kuu ni kuja kumwona ndugu yako, na tumefika mahali ndugu yako alipo. Ndugu yako amekuwa akishiriki ama akiishi kwa huu mto kwa hizo masiku, na
Sasa hapa ni wapi kwanza? Unajua umenipeleta mahali penye hata hapa ni wapi kwanza? Kwani brother yangu alikuwa anaishi hapa kwa msituni ama ni aje?
Naelewa unachanganyikiwa, naelewa uko na maswali mingi, naelewa maswali unayo mingi.
You know, these things inakuja sasa wakati hata I don't understand hizi vitu sasa. Hata brother yangu alikuwa anaishi hapa. Huh? Mary, ulikuwa mlemleta hapa?
Oh, kijana, naomba unisikie.
Daktari, bro, mtu mwenye alifanya hiyo kazi yote ndio brother yako afike pahali amefika saa hii.
Sasa brother yangu ako wapi kwanza? Nataka kumuona brother yangu. Sasa unajua
Tumeletwa hapa, so kuwa mpole uonyeshwe brother yako pahali yako, ama tunaweza achana tu na wewe uendelee kumtafuta.
hapa alikuwa sasa hapa mlimle sasa mnataka kuniua hapa ama shida ni wapi? Unajua kama mnadanganya kama brother yangu.
Mwenye ametuleta hapa hawezi kuwa mjinga, sawa? So we tulia, uonyeshwe brother yako pahali yako.
Unajua Mary, unajua hizi vitu zako.
Kijana, hakuna kuuliwa, hawezi uliwa, hawezi uliwa.
Hizi vitu sasa kwa msituni hapa sasa ona vile sasa ai yawa.
Unafaa utulie uonyeshwe brother yako ako wapi.
Unajua mimi sasa nashangaa brother yangu ako wapi yawa? Nataka kumuona yawa.
Naomba mnifuate kuhusiana na mambo ya ndugu yako.
Please, please, please. Wow, oh my God. Sasa hizi vitu.
Naomba mnifuate tu, naomba mnifuate.
Kiteni, unaambiwa umeletwa pahali brother yako wako, alafu bado unataka kuanza kuleta ujuaji.
Ai bana. Unajua sasa mimi hakuna ujuaji.
Mpango ya Mungu hukuwa mingi.
Unajua daktari, mi nililetwa huku nikaambiwa huku ndo mtoto wangu alitokomea.
Mary.
Nakumbuka na kama nilivyo, ndio, ndio,
Hata mi daktari, niko na swali. Mara ya mwisho tulikujanga hapa, nakumbuka hapa ndio tulikuwa tunasemekana mtoto alikuwa
ndio,
Ai, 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 ai.
anatafutwa. Saa hii naona umeturudisha mpaka hapa na huko unajua hapa.
ndio ukweli. Nikiwa pale nimesema ya kwamba mahali tuliposimama kwa sasa hivi karibu na huu mti kuna mengi ambayo kuna a lot of secrets zilizo katika huu mchanga, katika hii surrounding.
Ai. Sasa hapa ni wapi sasa? Unajua hapa kwanza, ai. Hapa ni wapi sasa ya?
Na kila kitu kitajileta kuwa wazi.
Mary, hapa ni wapi ya?
Nakumbuka huu upande wakati Maria hako hapa anafikiria ama anatafsiria nyuma kilichokuwa kilitokelea ama kilichokuwa
Omari ako hapa? Ako hapa?
Bro, tulia.
kimetokezea upande ule ambapo alikuwa ameambiwa ya kwamba kijana yake amekufa.
Ai, unajua mimi sasa mimi hizi vitu. Hizi ni kama unajua ai.
Na ndiyo maana nimewaleta hapa pia ili nikuje kuwaonyesha ama kumwonyesha kijana ndugu yake mahali alipo. Hivyo Mr. Onyango, be calm, ulikuwa unataka tu kumwona.
Nothing like calm. Unajua nothing like be calm.
Tulia kijana, ndugu yako utamuona.
I need to see my brother.
Tulia.
It's going to a point whereby
Ulikotoka ni mbali, ulikotoka ni mbali na kufika hapa okay, sina shaka na hivyo hivyo kijana, mengi tutayajua kuhusiana na haya hii.
unajua I need to see my brother. Unajua mahali mmenipeletea hapa sasa mnanipatia sasa mimi na si ati kama nimeogopa. I'm not safe in this place, eh? I'm not safe here.
Sasa bro, unaogopa na unaona mpaka wanawake wako hapa na waogopi
Na
I'm not safe.
mtoto wako
tumetulia.
I'm not safe.
hapa.
I'm not safe.
So si utulie basi uonyeshwe brother yako bwana.
I'm not safe.
Uache kukua na
Okay. Mary, nina hakika hii place kwako si mzuri sana. Na kwanza ukijaribu kukumbuka hapa ndio bado maisha yako yalikuwa yatokomee.
Ndio.
Hapa ndio mahali bado secrets za yule Omar zilikuwa zimefika kikomo. Alikuwa tu anataka ukuje hapa ujitumbukize katika haya maji Yaweze na mambo yako yaweze kuisha. Bado leo hii nimekurudisha hapo, bado leo hii nimekurudisha hapo. Naona sio mto mdogo, ni mto mkubwa sana, ambapo pia unaona the land si mbaya, ni mahali pazuri sana, ingawa kuna historia tofauti katika mahali tuliposimama, haswa kuhusiana na ambaye unamuita bwanako ama pia kwa ndugu yake ambaye ni Onyango. Hii mahali kuna mengi zaidi yaliyotokea hapa, ingawa kijana yetu, una uhakika uko tayari kumuona ndugu yako?
That is my problem.
Una uhakika uko tayari kumuona?
Mimi nataka kuona, I want to see my brother. Why wasting a lot of time? Unanipeleka huku, mara unazungusha hivi. Sasa mimi mnataka nifanye aje?
Si utulie uonyeshe brother yako.
Ako ndani ya maji.
Onyango, hapa ndio ndugu yako huwa anaishi, hapa ndio makao yake, na zaidi ya kuwa ndipo anapoishi kuna madhabahu zaidi ambayo yako hapa, na isitoshe pia wewe mwenyewe sijui kama huwa unajua ama ujui, ingawa wewe mwenyewe pia kuna mambo kadhaa, kuna vitu kadhaa ambazo uko connected na madhabahu ambayo yalipo katika huu mto.
Sasa unajua mimi sitaki kusikia maneno ya mto. Sitaki kusikia maneno mingi. Mimi nataka brother yangu.
Okay.
I need to see my brother.
Okay.
No, I'm wasting a lot of time for no reason. I need to see my brother. Please kindly.
Concern ilikuwa kumwona ndugu yako, nitaomba mnifuate kama concern haswa ni kumwona ndugu yako.
Yaani bado tunaenda tu bado.
Hakika umesema ya kwamba unataka kumwona ndugu yako, na nimekuambia ya kwamba kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi.
Ah, this is too much. Unajua I'm wasting a lot of time, story mingi. Sioni brother yangu. Mimi nataka kuona brother yangu ako wapi, situation yenye yako. Alafu mimi, yani mimi sitaki maneno mingi sasa.
Okay.
Unajua I've just a lot, nimepoteza maneno mingi sana.
Huku ndiko kwake, wacha niseme hukuvyo,
Alikuwa anaishi ndani ya maji ama unamaanisha nini?
huku ndiko kwake, huku ndiko kwake. Na wakati nasema huku ndiko kwake, najaribu mbele yako kuna mtu ambaye unamuona, unamuona mtu mbele yako.
You mean this is my brother?
Tunaweza karibia, tunaweza pia karibia, tunaweza pia karibia. Kama kwa njia nyingine unafikiria kwamba sio ndugu yako, kama unafikiria kwamba siyo ndugu yako, kuna chanzo.
My God.
Hakuna chochote kinachoanzwa kisicho na mwisho. Hakuna chote kinachoanzwa kisicho na mwisho.
Mary, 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 huyu ni nani?
Si ulikuwa unaulizia brother yako bro? This is your brother, man.
Huyu ndiye ndugu yako Omar.
Omar. Omar.
Huyu ndio ndugu yako Omar.
Sacha. Eish. Ai yawa Nyasacha yawa. Magi malit manade ni yawa.
Ajenda kuu ilikuwa kumwona ndugu yako. Umempata ama bado?
Omari, ang'o motimre? Shida ni nini? Ulifanyia mtu nini? Uliba mtu kitu ya mtu?
Yangu yo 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 yangu.
Hiyo ndio situation ambayo iliyo, hiyo ndio situation.
Si last week ulikuja nyumbani, shida iko wapi?
Ai,
Your brother is not feeling well.
mama yangu, mama yangu, mama yangu, nakupenda sana sana sana
Lakini ukaambiwa hivyo.
Hebu tulia kidogo.
mama,
Kwani shida
Huyo ndio ndugu yako.
wangu nakupenda sana.
Mary, Mary hivi ndio ulifanyia brother yangu?
Wachana na Mary, ningeomba tuongeleshane sisi kwa wote, kwa sababu Mary hamjue chochote kinachohusiana na hili.
Ay, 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 this is not fair.
Kitu yenye ili happen bro, your brother alikuwa na kiburi, sawa?
Na
Ay, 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 ay.
Most of time mambo na kiburi wanga hatu terrorize sisi.
Ndugu yako ambaye ulikuwa unamtafsiria ndio huyu,
So umekuwa ukisumbua sana ukitaka kujua brother yako mahali yako.
ndio huyu. Kwa sasa unaweza fanya chochote ambacho ulikuwa unakitaka kuhusiana na yeye, ndiye huyu.
I think tumereveal your wish. Ulikuwa unataka sana kumuona.
hapana,
Brother yako ndio huyo.
My God. Aish.
Hapo.
Hiyo ndio hali. Hiyo ndio hali.
Hiyo hapo.
Hiyo ndio hali. Hivyo Onyango,
Mary, you mean this is Omar ama naona nini? Ana unajua nashangaa.
unaweza mconfirm kama ni ndugu yako.
Naona nini? Ah, I don't understand. Ni nani?
Unaweza angalia kabisa kama ndiye ndugu yako, maybe kwa njia nyingine unaweza fikiria siye.
Ni yeye, ni yeye, nimeona ni yeye. Naona mkono yake. Mary.
Ulikuwa unamtaka kijana.
Mary, shida ilikuwa nini? Imeleta situation kama hii. Omar, hebu tulia. Hebu tulia, wacha hizo.
Hawezi tulia.
Hebu wacha, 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 tulia kwanza.
Bro, hawezi tulia.
Hebu ngoja kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Unajua kuna kitu hujui.
Tulia kwanza.
Hawezi tulia. Sawa.
Hebu lingane monde matin, lingane monde matin. Bedare mos monde matin. Bed mos we monde matin. We monde matin. We monde matin.
Kuachia yeye sababu si umemuona.
We monde matin, we monde matin. We monde matin.
Ndiyo, ni kama ajenda kuu ilikuwa kumwona. Sasa hivi umempata,
Si umeona brother yako bro?
sisi tunaweza enda ama uko sawa?
Mimi siko sawa.
Shida ni nini haswa? Huyu ndiye ndugu yako, tunaweza mfuata tu.
Mary, Mary,
Huyu ndiye ndugu yako.
naweza pata huyu vile alikuanga.
Tumejaribu kukueleza
Ndio akuje venye alikuwa bro, mi wacha nikuweke tu wazi, sawa? Lazima arudishe mali ya wenyewe.
Mko tayari?
Hakuna story za oh.
Kwani mali mnaongelea mali ya nini sasa?
Ndio
Mali.
unajua unajua wewe umekuwa ukikula mali pesa, ukisema si umesema una hauko kazi, yeye ndiye amekuwa akikulisha.
Aliiba kitu ya nini? Mali ya nani?
Hiyo pesa yenye umekuwa ukikula kwa hiyo miaka yote, huyu ndiye amekuwa akituma.
Halo, halo,
Sawa? Huyu ndiye amekuwa akituma. So yeye
hiyo pesa yote.
halo, uko wapi?
alipigia mama yako simu akamwambia mtoto wake amefanya hivi na amefanya hivi.
Ah, si nilikwambia,
Sasa we Mary, we ndio umemfanya hivi ama? Ah.
Vitu zenye alikuwa akifanya ndo zimefanya akuwe hivyo.
nilikwambia, kwani haukusikia? Wewe njoo, njoo, njoo kwanza, usiende.
Sasa mi nitaenda nyumbani aje? Naenda kwanza aje sasa mimi? Najua hizi vitu hata mamangu ako na pressure. Sasa unajua mamangu sasa sijui hata fanya aje.
Kijana, ulikuwa unamtaka ndugu, ndiye huyu. Una yepi ya kufanya? This is your brother. Unaweza mtoa pia katika hali aliyo.
Mary, Mary wewe ndio ulimfanya hivi?
Mimi nilimfanya na nini? Kitu nataka hapa ni mali yangu. Mko ready arudi sawa?
Kuna nyumba na kuna shamba.
Alipeleka wapi hizi vitu zote hizi?
Ni wewe utatuambia, sababu si ni ndugu yako, na umesema hakika yeye ndiye amekuwa msaidizi zaidi.
Wewe tangu ani hajai kuambia kuna pale amenunua shamba?
Na tunajuanga kuna mali. Hii mali nayo tunajua ako na kwanga nayo.
So mali unafikirianga anatoanga wapi?
Anafanya kazi sawa. Amjiulizi huwa anafanya kazi gani bro?
Sasa Mary, mbona hukuwa umekuja nyumbani?
Wanawake tunaanza tunafanya kazi tao na hatujui tunafanya kazi gani bwana.
Mbona hukuwa umekuja nyumbani utueleze hizi vitu zote?
Bwana huyo brother yake anafanya kazi tao na hajui anafanya
Nilikuwa majuu
Halo,
kazi gani.
miaka 6,
halo,
Mungu ainuliwe.
nimerudi nimepata bradako kitu ya kwanza
Panzi yake
Mbona hukuwa umekuja?
ashaoa.
Hauna namba hata familia yangu hata mmoja. Ungempigia simu.
Ulisema
Unajua kwa nini
hey, amesemaje?
mamako alikuwa amemblock, si ndio? Si ulisema hivyo?
kila kitu hakuna mwenye hata na communicate.
Mi nakutaka we kuja,
Huyu ndo alikuwa na
Kama wewe
Ah, Mary,
communicate na yeye peke yake.
unasema saa hii ako na bibi nyumbani na inasemekana kuna mwingine ameenda nini majuu.
this is not fair. This is not fair. Kuchukua brother yangu sasa anaonekana kama hii.
Bro, Isimbu sawa.
Eh? This is not normal.
Isimbu anaweza rudishwa normal, tukuje tukae chini, aulizwe mali yenyewe iko wapi.
Hizo vitu tutapata wapi sasa hizo mali zote mnasema?
Yeye mwenyewe anajua pahali iko na apart from yeye, daktari anajua pahali mali hiyo mali iko sawa.
Na najua atarizo naje.
Anajua pahali mali, anaweza rudishwa akuje normal.
Mary, Mary, unajua Mary, imefika wakati nitakupiga hata slap.
kwa njia nyingine.
Sasa tunakuja si umupige si umupige basi.
Kama ni hivi, wacha nikwambie, kama ni hivi, Mary, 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 Mary.
Jaribu.
Unajua mimi naweza kupiga hata slap sahi.
Jaribu.
Bro,
Me, I want to get my brother back.
Jaribu.
Bro, usibishane na wanawake sawa?
Get me back my brother. You cannot do something like that for me.
Usibishane na wanawake.
Mary amekufanyia
Hata huyu wakati alikuwa sawa,
Mary ya nini unaambia mi nini sasa?
nini?
hata huyu time yenye alikuwa sawa hakuwa anabishana bishana na wanaume sawa. So kama unataka kupigana, pigana na mimi. Hapa tuko hapa kwa ajili ya haki ya
I cannot argue with you. Mi mwenye najua ni Mary.
Sawa. Sasa sababu unajua umetupata sawa, sawa, unaona?
Mary, I want my brother back. Please, please, I want my brother back.
Okay, sawa, sawa bro.
I want my brother back.
Unaona venye unasema mambo na brother yako, mimi ni brother yake mkubwa.
Ulimpeleka wapi?
Sawa.
Ulipeleka kwa uchawi?
Tulia.
Huyu ndo
Mimi
Ulimpeleka kwa uchawi?
anasimama, huyu
bro, bro, tulia, tulia, tulia,
Hapana, ulimpeleka kwa uchawi ama shida ilikuwa ni nini? Ha?
Kijana,
tulia, tulia, tulia.
Mary,
kuja.
kaka, nataka mali yangu.
Mary, Mary, Mary.
Tulia, tulia. Bro, nakwambia hivi, hakuna story na vita.
Why don't you get my family? Watu wake
Bro,
Nirudishie mali yangu.
nyumbani?
hakuna story na vita, sawa?
Anakaa hivi mpaka mnirudishie mali yangu.
So
I want to beat this woman but amefanya kitu
unajua
Amekufanyia nini?
mbaya kabisa.
hata wewe ukianza kuleta hivyo utafanywa kama brother yako.
Hakuna, hakuna.
Sawa?
I'm ready to do everything. I'm ready for anything.
Aya, tulia basi, tulia, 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 tulia.
I'm ready for anything. Huh?
Tulienda ongea na brother yako huko. Daktari, fanya brother yake aongee, enda ongea naye.
Ndio.
Ama ufanye atoke hapo akuje hapo. Vita hakuna kitu itasolve hapa bro.
Kijana.
Sawa?
Mbona hukuwa mpiga hata familia yangu mmoja? Upigie hata mama yangu, hata mimi si ungenipigia simu, uniambie kitu kama hii kama hii. Sasa unafanya brother yangu anakaa kama hivi.
Tulia, kuja mahali niko.
Mimi
Tulia.
Tulia hapa. Wacha
siwezi enda hapo, mimi siwezi enda kwako.
Tulia.
nini bro, wacha kiherehere.
Ningeomba utulie.
Ala.
Nimekwambia sasa hivi haupaswi kuwa ni mimi nimekwambia ya kwamba
Unajua utaleta kiburi na utafanywa kama brother yako. Tena mtu mwingine atoke ushago akikuja na kiburi kama wewe, mfanye tu hivyo.
I'm ready for anything. Me, I'm ready for anything.
Haya. Haya. Endelea tu kuongea na kiburi. Sisi hatuna issue na wewe. Sawa.
Mary, hizi sasa ndio unataka kufanya familia zetu
Sisi
kijana, kijana
watu wote, unataka watu wetu
unajua
tulia, tulia kijana.
wakae hivi.
mkiamua kukula pesa za wenyewe, sawa.
Tulia kijana.
Hata mama yangu ako na pressure juu it is just ni kama ni wewe ndio umefanya hivyo.
Ni sawa. Naomba utulie.
Mnirudishie mali yangu.
Naomba utulie.
Bro, ongea na Mary vizuri, sawa?
Mimi sitaki anything to do.
Ongea na Mary vizuri kama unataka brother yako
Mary kuja hapa.
Hizi vitu zote wewe ndio hata mama yangu sasa yako na pressure because of you.
akue sawa.
Wewe ndio umefanya hizi vitu
Okay.
Bro,
zote.
Okay.
nimekwambia hivi. Bro,
Tulia.
Kama ingekuwa mali si ungetupigia simu nyumbani utuambie ni nini?
Huyu ndo anajua kila kitu.
brother yako tulijaribu kuongea na yeye. Unaona hiyo kiburi yenye uko nayo?
Mary, unajua Mary, wacha nikwambie, eh? I'm ready to be like my brother now. But what I want to tell you now, huh?
You are ready?
What I want to tell you, Mbona huko umepigia hata mimi utuambie shida ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni
Ndio.
Mlikuwa mnaniongelesha miaka 6, mkikula mali yangu mlikuwa mnaniongelesha.
hivi.
Sio ulikuwa unasema saa hii umetoka kusema sijui waliachana.
Sasa hii mtoto wenu ndo unijui hata unikumbuki.
Alikuwa bwana wako. Unaweza fanyia bwana wako kitu kama hii? Ulikuwa unampenda kweli?
Ulikuwa hujui kama niko kama na exist sasa hii ndo nataka mali yangu mtoto wenu ndo
Sasa wanawake wana behave hivi. Hata mimi naweza waambia wenye watu waache kuoa sasa kama ni hivi.
Okay. Bro, before tuendelee iende ikuwe story ingine refu, mara sijui pia wewe ukuwe na kiburi kaa your brother here, ukuje pia wewe ufanye kama yeye.
Familia naona ni moja.
Kaa tu chini. Nini mwache kiburi. Familia yenu I think ni watu wa kiburi, sawa? Kaa tu chini, kaa na huyu chini, muongee na yeye.
Unajua sisi hatuogopi anything. If it is like this, I'm ready to be like this now.
Bam. Bam. Sasa unaona chenye mamako anapitia? Si umesema sasa yako na pressure?
Because of this kind of woman.
Na bado, na bado, na bado. Na bado. Hiyo ni one of punishment. Alipigiwa simu pia yeye akaongea matope. Sawa? Yake I think alipewa tu akiwa kwenye yako. Si huku zawadi ukipewa si lazima ukuwe karibu.
Mary, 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 nataka unisaidie.
Haya. Haya.
Kama mwenye alikuwa anatusaidia nyumbani sasa ndio ako kama huyu.
Sasa haya, wacha sasa nikuulize, huyu ndiye inaitangwa breadwinner, si ndio?
Mbona hauna swali?
Breadwinner.
Yaani alikuwa breadwinner.
Sasa kama yeye saa hii ni wazimu na wewe huna kitu, wewe ni nani uanze kubishana na watu? Kama huyu ndiye alikuwa breadwinner na amekuwa wazimu. Simchekelei, but kama huyu ndiye alikuwa breadwinner, sawa? Na ako hivi. Na wewe umekuja kumuokoa, instead uongee na mwenye alikula pesa yake, mpate solution. Saa hii umeanza kuwa kiburi. Nataka familia yenu yote mkuwe watu wazimu.
Na Gidi kuwe tu hivyo until wanirudishie mali yangu.
Kiburi wachana nayo, ongea na huyu vizuri, muongee.
Kitu nataka tu ni mali yangu.
Nini huyu saa hii atengenezwa atoke hapa akiwa sawa.
Mary kwanza kwani ulikuwa umempatia nini?
Shida hapa ni munirudishie mali yangu.
Mali yako nini? Alikuwa amechukua nini umfanyie hivi?
Nataka nyumba yenye alisema amejenga. Nataka mashamba zangu zenye amesema ati amebuy. Nataka yani kila kitu.
Sasa hizi vitu zote zenye tulikuwa naye zilikuwa zako.
Niulize swali. Okay, niulize swali. Si mlipeleka mahari kwa huyu, si ndio?
Zote ni zangu.
But why do you decided to umfanyie hivi?
Si mlipeleka mahari kwa huyu? Yes or no?
Tulipeleka, mali tulipeleka.
Haya. Si ng'ombe, mbuzi, nini na si mliona huko kuna shamba? Si ndio?
Tulikuwa nayo.
Haya. Unajua chenye huyu brother yako alifanya? After mmepeleka mahari huyu ameenda majuu.
Si tulienda
Unajua chenye huyu alifanya? Bro, nimeuliza swali simple. Unajua si ulisema mlipeleka mahari, si ndio?
Tulipeleka.
Haya, unajua after huyu ameenda majuu nini ili happen?
Si kila kitu ilikuwa ya brother yangu. Brother yangu alikuwa na right ya kila kitu ilikuwa yake.
Bro, mahari mkishapeleka kwa msichana haikuangi yako, kitu yenye inabakingi yako ni msichana.
Unaona? Si msichana, unajua mali zote zilikuwa za brother yangu.
Sawa?
Hata kama yeye alikuwa anafanya kazi, huu ni bibi, huu ni bwana yake.
Sikatai. Bwana, nyinyi mnaelewa chenye tunaendelea hapa. Nimeuliza swali.
Unajua bibi yako akinunua kitu, hiyo kitu ni yako. Unaona?
Yeah, time yenye mko kwa nyumba.
Sasa angekufa si
Hapa tunaongelea story na kupeleka mahari kwa huyu.
kwao nyumbani,
Mlipeleka huyu akakuja tena akaendea.
mkapeleka pia kwa hiyo mboma tu.
Akaenda akachukua, akaenda akauza. Na akauza shamba tena ya huko. Unajua hiyo kitu? Kitu kaka ili happen.
unajua mimi what I believe, kila kitu ilikuwa za brother yangu.
What?
Najua. Sasa huyu anakuja Ati sijui nini nini nini.
Bro,
Hizo vitu zilikuwa ya brother yangu.
Sasa, Okay, vitu za brother yako, wacha nikwambie, vitu zako wewe uko na bibi?
Aende achukue mahari. Yenye ulipeleka Pia
Mimi sina bibi bado. Na kama bibi wanafanya hivi, mimi sasa sitaki kujua maneno ya bibi.
Siku yenye utaoa sawa, sawa, sawa. Siku yenye utaoa bibi, vitu zenye umetafuta wewe na bibi yako ni zenu, zenye ziko kwenu, si vitu zenye ziko kwa bibi.
The audacity mpaka anaenda anauza shamba ya babangu.
Sawa. Wakati utakuja uoe bibi yako, ende utoe mahari, mahari yenye umepeleka ni ya kukua na huyu.
Sasa unajua hizi vitu zetu.
So hiyo ni kuexchange mahari na huyu.
Mimi Kenya najua bwana nani Mary. If I can get my brother ajue akue vizuri nitakuwa tu sawa. Unaona hizi vitu zetu unaniambia
Nyinyi mnataka mkuwe
Swali ni
siwezi.
sawa na mimi.
Swali ni je, akirudishwa sawa, mali atarudisha?
Atatoa wapi sasa?
Mali iko, mali iko. Kuna nyumba na kuna shamba, sawa? Atarudisha. Hiyo tu ndio swali tunataka confirm kutoka kwako.
Sasa sisi tutabaki aje sasa sisi? Akishachukua hizo vitu za tutabaki aje sasa? Unajua Mary, wacha kucheka Mary. This one is a very serious issue. No?
Kitu hapa ni mbona nyinyi mnataka tu mkuwe sawa ati mimi mwenye nimefanya kazi miaka 6.
Niulize. Bro, niulize, babako hakutafuta shamba?
Wewe hiyo ulikuwa mkasisi, ulikuwa wapi?
Nauliza babako babako hakutafuta shamba bro?
Ulikuwa wapi hiyo time?
Babako hakutafuta shamba time yenye before huyu aende majuu? Hamkuwa na shamba?
Si tulikuwa nayo.
Ehe.
Eh.
Na sasa yeye akujii shamba yake yenu. Yeye anataka mnini project yenye
Yangu.
Alikuwa bibi yake.
anafanya na huyu.
Alikuwa bibi yake. Projects zilikuwa yake. Sisi tulikuwa tumebelieve. Unajua
Sasa hii umesema nyumbani yako na bibi, si ndio?
ako na bibi, ako nayo na mtoto watoto watatu.
Na apart from huyo kuna mwingine ameenda majuu juzi. Unajua hivyo? Huyo ni wa nyumbani, kuna wa Nairobi mwenye ameenda na nini majuu, alafu kulikuwa na huyu main mwenye alikuwa majuu, alikuwa anatuma pesa. Saa hii kuna mwingine mwenye ameenda majuu atakuwa anatuma pesa.
Sasa all those years well ulikuwa unafikiria utakuja tena ama si ulikuwa umeachana ama?
Bro, ni daktari, Wacha ni request kitu ndio at least huyu
Okay. Ndio. Ndio.
Ah, nani Mary, Mary, Mary.
kuna tunaona hapa haelewi.
Mimi nataka Omar, Omar kama
Nataka urudishe huyu urudishe normal.
Ndio.
At least tukae hapa
tunaweza kuwa normal. Eh, hiyo.
Ndio.
tuongee ndio at least aelezee huyu chenye
Hiyo.
Ndio.
kimekuwa kikihappen.
Na niko na request.
Akila hiyo.
Kama bado wataendelea na hiyo kiburi, kama hakuna maelewano, warudishwe hivyo hivyo mpaka wanirudishie mali yangu.
Zawadi, Zawadi, nao hakuna haja tuanze kushinda tukisumbuana.
Sina shida, sina shida hivyo. Wacheni niwaambie ya kwamba hakuna jambo ambalo litawahi tendeka huku lisikuwe na sababu na pia lisikuwe na mwisho. Hivyo
Mary, hizi ni zidi sasa.
Mungu, you have given me the authority to talk beyond na hakika Mwenyezi Mungu atakifanya hivyo.
Mary.
The name of the Father, Bwana Omar, naomba ukuje, naomba ukuje, naomba ukuje. Everything will be still till the truth will come. Naomba ukuje, ukaribie. Habari ya masiku, usiniogope, mimi sina shida na wewe. Habari ya masiku Bwana Omar, naomba unisalimie. Habari ya masiku, naomba unisalimie. Good. Kuja tukae chini. Unaendeleaje kwa sasa? Ndugu yako ndiyo huyu.
Omar.
Unaendeleaje kwa sasa?
Omari uko aje? Omari, Omari.
Naomba utulie tu. Kaa hapo chini, kaa hapo chini.
Omari, unaweza ongea kweli? Unaweza ongea? Nini likufanya na Mary?
Will still till the truth comes.
Omari, unaweza ongea? Nini ilikuwa imekufanya na Mary? Nini ilikuwa imekufanya na Mary? Hmm? Sasa Mary anasema unachukua vitu zake zote. Umefanya nini?
Magi ang'o?
Gol gigo, gol gigo, gol gigo monde. Toa hizo vitu kwanza. Toa gol gigo monde.
Bwana magi ang'o?
Ang'o manotimi gi Mary? Mary wacho ni kawo gike mang'eny, umechukua vitu zake mingi. Hmm? Nyumba ya Mary ulipeleka wapi?
Nini mbaya?
Omari, inyalo winjo gima wacho ni? Hmm? Itimri gi nyako ni nadi? Umefanyia huyu mwanamke aje? Si nilikuwa nimedhani umeachana na yeye. Hmm? Sasa shida imeleta sasa umechukua mali zako
Bwana Omar.
Ni bibi yangu.
umepeleka wapi? Ulikuwa umefanya wapi kazi wapi? Hmm?
Omar, Omar, unanikumbuka?
Ulikuwa unafanya kazi wapi? Sisi tulikuwa tunajua unafanya kazi. Hmm? Hebu tulia kwanza.
Unanijua?
Tulia kwanza.
Naomba tu nipe nafasi kidogo tu. Unanijua kweli?
Nakujua.
Unakumbuka mwisho mahali tulipokuwa? Naona hali yake si mzuri, sijui kama mnamuona. Naona hali yake si nzuri. Unakumbuka mahali tulipatana mwisho?
Hapo ndio siwezi kumbuka, lakini nakujua.
Unanijua. Hao wote ambao wako hapa unawajua?